Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, tunazungumza na baba na mwana eh? Kila siku naona kama vile mambo yanakuwa mazuri zaidi kwa upande wako. Brichi siku hizi nyekundu, pembeni nyeupe, kibegi kimenona. Bwana, kwanza mkwenye kibegi kuna nini?
Baada ya kutoka Ndola wale Power Dynamo walinipa zawadi iko humu ndani.
Siku ulibeba matokeo.
Sasa sisi ni watu wazima.
Baba na mwana ulibeba matokeo.
Sasa unajua tuji kindezindezi uwanjani kwao, ndio maana hata baada ya ile goli sisi wa Cuba hatukustuka, tukaona yes.
Wewe unanidanganya.
Mimi sinakwambia mimi.
Nilikuona.
Nikaambia watu tulieni. Hawa wetu. Na nilitoa ahadi kama tusipofuzu mkate shingo.
Chama usoni ulimchora. Hii inaenda kumaanisha kwamba ulikuwa na matarajio makubwa sana kwa upande wake Mwamba wa Lusaka, akiyafanya yale ambayo aliyafanya kule nyumbani kwao ambapo nyinyi mlikuwa ugenini dhidi ya Power Dynamo. Magoli mawili alitupia, lakini leo ameondoka hajatupia kitu chochote. Alichokifanya leo kimekuridhisha?
Chama kwanza amezoea mambo haya. Na hii ni kwamba wale watu waliokuwa wanamlinganisha Chama na wale wachimba madini. Unajua Chama amekuja toka amekuja nchi hii kashalinganisha na wachezaji 20.
Yupi na yupi? Wawili.
Nakutajia. Unasema wawili?
Wawili ambao wamelinganishwa na Chama.
Yule anaitwa Pacome Zouzoua, ni majina haya
mawili.
Aziz Ki Max unapata 4. Ukipiga mara 4
Inakuwa ngapi?
16. 16 sasa unachukua ile limoja lile. Lile limoja lile. Unajua limoja la nani?
La nani?
Lia Ucho anayosema ni daktari wa mpira, wakati kuna dokta wa mpira nchini Chama tu.
Bwana, hayo ni ya kwake. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa.
Umemsikia?
Nimemsikia mwenzangu hapa.
Leo mna mengi.
Tuna mengi kweli. Tunashukuru.
Mmefuzu, hongereni kwa hilo. Wekundu wa Msimbazi na waona tayari mnamelemeta pale mlipopataka.
Hapo asante. Ile ni kawaida yetu. Kawaida yetu sana.
Wapo wataenda kusema kwamba papatu papatu mnyama leo ameingia katika makundi. Vipi mchezo ulikuwa na ugumu kiasi gani kwa upande wenu?
Mpira kwa kweli ulikuwa ni mgumu. Ulikuwa ni mgumu na kama ulivyoona Mungu atusaidia, katuona tuko nyumbani, tusije tukaadhirika. Kadugea waje wamejifunga wenyewe, wakasema sisi tusiende, ngoja sisi tuchomeke ili waende wao wao.
Goli la
Na tunashukuru.
Kapteni, nilisikia kelele nyingi sana mmezipiga mara baada ya Robert Olvielo mwalimu kumuingiza Rafael John Bocco katika kipindi cha mabadilisho. Vipi?
Hiyo ni na wasiwasi tu wa mashabiki. Unajua sisi mashabiki wa Tanzania huwa tatizo huwa hatuamini vya nyumbani. Tunapenda kuamini vitu vya nje. Kwa hiyo vingi vingi mimi nawaambia tu mashabiki wetu hawa. Hata sisi wenyewe tunavyoongea hapa tunachukiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tunataka niwaaminishe kitu kimoja, tuamini vitu vya nyumbani. Kama kipa huyu kwa mfano kipa kapigwa goli la mbali. Hata siku ile kule na alipigwa goli la mbali. Salum ni mtu wa nyumbani, inakuwaje umemwacha nje wakati hana majeraha?
Baba na mwana, narudi kwa upande wako. Narudi kwa upande wako mwanachama wa Simba Sports Club. Nimeongea nini?
Kumlazi.
Kumrazi.
Yani kwanza
Nimekushtua.
I'm sorry.
umenistua katika kitu ambacho na allergy nacho dunia hii.
Ni nini?
Kitu cha kijani au njano. Na yani sipendi sana, yani sipendi.
Au njano.
Yeah.
Kauli yako moja mara baada ya kufuzu hatua ya makundi msimu huu, una lipi la kuambia mashabiki? Una lipi, salamu zipi ambazo unataka kuambia?
Mimi ninachoweza kusema viongozi wa Simba, mashabiki wasiwe wanachukia baadhi ya mashabiki ambao wanatoa maoni yao. Mwingine anakuwa ni mwemko, jaziba, kwa akiongea mtu kitu usije ukamzuru, maana mpira ni maisha na mpira ni starehe. Mtu sometime anatoka nyumbani anakuja kuangalia mpira, unamzuru kwa sababu kwa mtazamo wake. Hivi vitu naomba uongozi ukemee kabisa, kwa sababu haya mambo yanakuwa so mazuri kwenye mpira. Pia niwaambie tu mashabiki, nimekuja kugundua kwamba mashabiki wa Simba wanahitaji burudani ambayo tuliizoea miaka 4 iliyopita. Nawakumbusha tu. Sasa mpira sasa hivi umebadilika, na ndio maana baada ya miaka 25 wenzetu jana wamefanya sherehe kuingia group stage. Sisi leo ni mara 6.
Mara tano.
Mara ya tano.
Mara 6 ukijumlisha na shirikisho.
Si unanielewa?
Hapo sawa.
Yani mara sita group stage. Kwa sisi manake tushazoea. Kwa wakubali tu mashabiki kwamba ule wakati ambao Simba tulikuwa tunachukua ubingwa mara 4 back to back, wenzetu walikuwa ni dhaifu. Sasa hivi wametengamaa kidogo, wana timu ya kushindana. Kwa hiyo mashabiki tusiumie sana. Hii ndo timu yetu. Mimi nawakumbusha tu mashabiki wa Simba, tulifungwa mechi na Azam Mtwara. Umeona hiyo ilikuwa nusu finali hiyo FA. Wengi walisusa kuja Chamazi, lakini sisi tulikuja. Huwezi ukakisusa kitu unachokipenda, utakisusa utamwachia nani? Yaani utakisusa bado eti moyoni utasema da, mimi ni Simba. Sasa unasusa nini? Kwa miemko ile tupunguze, kwa kweli tunavuka mpaka, na ukiona mtu amevuka sana basi tumkanye, ila sio kwa kumpiga. Hiki kitu sijakipenda kwa sababu wengine wanatoka mbali sana, unakuja na mzuru. Kwa haya mambo naomba uongozi uangalie, na mashabiki ambao wanafanya vitu kama hivi watusamee, tulishawasamee, maisha yako hivyo, yani mpira burudani.
Shukrani.
Asante sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.